Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama hata kama mama ana changamoto nyingine za kiafya, mathalan magonjwa sugu.
Ndio alikuwa ananiambia nizingatie kunywa dawa zangu za kisukari pamoja na za presha, ili nisije nikapata tatizo lingine tena kubwa kuliko ile nilikuwa nayo sasa hivi.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tunabisha hodi Nairobi, Kenya kupata ufafanuzi wa methali. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 7 ya mwezi Agasti mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Lea Mushi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Ikiwa leo ndiyo tamati ya wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji maziwa ya mama, basi katika mada kwa kina tunaangazia unyonyeshaji maziwa ya mama katika hali ambayo mama ana changamoto nyingine za kiafya. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa kwako na Selina Cherobon.
Ushahidi unaonesha kuwa unyanyasaji bado ni jambo la kawaida katika huduma kwa wajawazito na watoto wachanga, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO hii leo. Mathalani, katika nchi nne, utafiti umebaini kuwa zaidi ya asilimia 40 ya wajawazito walikumbana na kauli chafu wakati wa kujifungua, ili hali zaidi ya asilimia 60 walifanyiwa uchunguzi sehemu zao za siri bila idhini yao. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa nchi zisizo na bandari za baharini LLDCs ukiendelea huko Awaza, Turkmenistan, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP limetaka kubadilika kwa fikra ya kwamba nchi hizo kama vile Rwanda na Uganda zina mkwamo wa kibiashara na maendeleo. Mwakilishi wa UNDP nchini Ethiopia, Daktari Samuel Doe, akizindua mpango mpya wa kuonesha faida za nchi hizo kwa muunganiko wao kwa njia ya ardhi, amesema,
Today, Africa's LLDCs are leveraging their strategic.
Hii leo LLDC za Afrika zinatumia vyema uwepo wao kimkakati katikati ya Afrika na muunganiko wa kikanda kuwa vitovu muhimu vya kuunganisha nchi kiuchumi, biashara na ubunifu.
Innovation.
Na wataalamu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu leo wamesema ili kuzuia vifo zaidi na mateso kutokana na njaa huko Gaza, Israel inapaswa kurejesha mara moja ruhusa kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa ya kibinadamu kuingia bila vikwazo vyovyote eneo la Palestina inalokalia kimabavu. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Selina Cherobon kwa muktasari wa habari. Hapo baadaye katika kujifunza Kiswahili, je, wafahamu maana ya methali samaki wote hunuka walimshuku kambale? Kama basi hufahamu, ungana nami katika kipengele cha kujifunza Kiswahili.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Mil migrantes
Business must work together on ambitious climate.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Chini ya kauli mbiu ya kampeni inayoendelea ambayo inafanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO, ambayo inasema mwanzo wenye afya, mustakabali wenye matumaini. Wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji duniani inafikia tamati hii leo, ambapo imeangazia kwa namna ya kipekee msaada endelevu ambao wanawake na watoto wanahitaji kutoka kwenye mfumo wa huduma za afya katika safari yao ya unyonyeshaji. Arnold Kayanda wa idhaa hii amefuatilia namna Hospitali ya Taifa ya Muhimbili nchini Tanzania inavyotekeleza hilo, hususan kuwaelimisha akina mama ambao wanakuwa wanataka kunyonyesha lakini wana mashaka kwa watoto wao kutokana na hali zao za kiafya kabla ya kujifungua.
Asante Lea. Ingawa wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji maziwa ya mama inafikia tamati leo Agosti 7, lakini elimu kuhusu suala hili muhimu kwa ustawi wa binadamu ni elimu endelevu, kwani kila wakati mahali fulani duniani anapatikana mama mpya.
Kama ulivyodokeza, mada yetu kwa kina leo inatoka DaresSalaam, Tanzania, katika hospitali yenye historia ya zaidi ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Wa kwanza kuzungumza ni afisa muuguzi anayewapokea wanawake wajawazito na wanaonyonyesha.
Kwa majina naitwa Selina Sylvester Lupipa, ni afisa muuguzi, nafanya kazi hospitali ya Taifa Muhimbili, wodi ya watoto wachanga. Nakutana na wamama ambao wananyonyesha, lakini wanakuwa na imani zao kutoka walikotoka kwamba mimi siruhusiwi kufanya, yani siwezi kufanya kunyonyesha mtoto au kukamua maziwa kumlisha mtoto kwa sababu na ugonjwa labda kama kisukari au shinikizo la damu. Kwa hiyo anaamini kwamba akimnyonyesha mtoto akiwa na magonjwa kama hayo ataumia zaidi, au kama ni presha au shinikizo la damu litaongezeka, itakuwa inapanda badala ya kukaa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunawashauri kwamba akiwa na ugonjwa wa kisukari au akiwa na ugonjwa wa shinikizo la damu kama presha hiyo, ananyonyesha kama kawaida. Kama ni mtoto ni mchanga, ni njiti, anapaswa kukamua maziwa au kumnyonyesha kama tunavyomwelekeza kwa kutumia maziwa yake kama kawaida. Huwa wanatuambia kwamba walikotokea, kama ni nyumbani, waliambiwa wakiwa na ugonjwa kama hizo hawatakiwi kunyonyesha, watumie maziwa ya kopo. Kwa hiyo tunapenda tuwashauri, na huwa tunawashauri zaidi na zaidi kwamba akikamua maziwa au akimnyonyesha mtoto kwa kutumia ziwa la mama yake hawezi sukari ikapanda au presha ikaongezeka kwa sababu ya unyonyeshaji.
Mama mmoja hapa amempakata mtoto wake mchanga ambaye alizaliwa kabla ya wakati, lakini anaendelea vizuri sana. Recho Chalo, kabla ya kujifungua aligundulika kuwa ana ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na pumu. Mama huyu anathibitisha yaliyosemwa na afisa muuguzi hapo awali kuwa licha ya changamoto za kiafya za mama kuangaliwa kwa ukaribu, lakini pia kipaumbele kinaelekezwa katika kuhakikisha mtoto ananyonya maziwa ya mama angalau miezi 6 ya mwanzo.
Walikuwa wananiambia kutokana na tatizo langu nijitahidi tu nikamnyonyeshe mtoto asije akapata manjano. Kwa hiyo nikawa natoka kule room 33 naenda 37 kwenda kunyonyesha mtoto. Ndio walikuwa wananiambia nizingatie kunywa dawa zangu za kisukari pamoja na za pressure. Ili nisije nikapata tatizo lingine tena kubwa kuliko ile nilikuwa nayo sasa hivi.
Lakini kuna sababu gani hasa ya kuhangaika hivi ikiwa pia kuna maziwa ya wanyama kama ng'ombe? Grace Muhando ni mmoja wa maafisa lishe wa hospitali ya Muhimbili, analifafanua hilo kitaalamu.
Maziwa ya mama ni bora zaidi kuliko maziwa ya ng'ombe kwa sababu maziwa ya mama yana antibodies au ulinzi ambazo ni kinga zinamzuia mtoto kupata magonjwa wakati wa udogo mpaka miaka 2. Maziwa ya mama yana madini na vitamins nyingi ambazo zinasaidia katika kuimarisha ulinzi kwa mtoto na ukuaji kwa ujumla. Maziwa ya mama yana mafuta ya omega 3 ambayo ni nzuri kwa uendelevu wa ubongo pamoja na macho kwa mtoto mdogo. Na maziwa ya mama yana maji ya kutosha ambayo hatuhitaji kumpa tena maji mtoto huyo wakati ananyonya. Kwa hiyo ya ng'ombe hayana, yana madini mengi, yana protini nyingi na yanahitaji maji mengine ya ziada ili mtoto aweze kupata kwa mmeng'enyo zaidi.
Tukielekea tamati, vipi kuhusu lishe ya mama mwenyewe? Afisa lishe Grace Mhando anatoa ushauri.
Mama ninamshauri mama mnyonyeshaji aweze kula vyakula mbalimbali na salama ili aweze kuzalisha maziwa vizuri, na pia anywe maji ya kutosha ili asiwe anakaukiwa maji, kwa sababu maziwa yanatengenezwa maji na chakula. Kwa hiyo bila maji atapata changamoto ya kukaukiwa mwilini. Na pia mama anatakiwa afanye mazoezi ili kuweza kuimarisha mzunguko wa damu. Pale anafanya mazoezi na uchovu pia utatoka. Anatakiwa apumzike vya kutosha ili aweze kufanya nini? Kuondoa uchovu na stress, kwa sababu usipopumzika ubongo utaacha kazi yake kutoa vichocheo ili kuzalisha maziwa kutosha.
Shukran sana Arnold Kayanda na zaidi ya yote Evarist Mapesa wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kufanikisha mahojiano hayo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Dokta anafafanua maana ya methali samaki wote hunuka walimshuku kambale.
Kambale ni aina ya samaki aishiye kwa maji baridi. Samaki wote wakiwekwa pamoja, japo kila mmoja ana harufu yake, wanashuku kwamba kambale ndiye ananuka, na haswa kwa vile ana harufu ya kipekee na hujificha topeni maji yakaukapo. Kwamba jamii au kundi la watu fulani hutekeleza kosa fulani kwa pamoja, ila anayelaumiwa na kutuhumiwa ni mojawapo wa wanakundi hili. Wengi wetu hukosa, lakini lazima lawama ibebeshwe mmoja, kwamba ni wajibu wa binadamu kumwona mwingine ndiye mbaya kuliko wengine kwa sababu wao wanajiona ni wema.
Shukrani sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami nakunja jamvi hii leo na tutakutana tena Jumanne wa jarida jingine la video. Lakini kwa upande wa jarida la redio ni kila siku, hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari zetu na video ambazo tunakuwekea kwenye YouTube. Channel yetu ni Habari za UN na katika ukurasa wa X jina ni hilo hilo, Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN kwenye Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Lea Mushi na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.